Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Hunter Touches. Leo hii hapa tuna mgeni wetu ambaye ni Sheikh Ahmadi Bin Ngoy, na leo amepata fursa ya kutembelea katika ofisi zetu za Masokwe Studio kwa ajili ya kujibu kero na maswali ya wote ambao wana comment wanahitaji kujua kuhusiana na yeye, na leo hii hapa atakuwepo hapa kwa ajili ya kujibu maswali yote ya watu wote ambao walikuwa wanamuuliza. Kwa hiyo nimkaribishe sana kwa ajili ya kuanza kujibu hayo maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ahmadullah, usalli wa usallim ala rasulihi alazami sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Na kwa jina naitwa Ahmad Ibn Ngoy Qadhwi, ni mhadhiri wa Kiislamu, na leo pia nimepata mwaliko katika studio bora kama na hii ambao kiongozi wake au mkurugenzi wake ni Bwana Anta, na nimekuja kujibu maswali ambayo ilikuwa imepita kwenye ukurasa wao wa YouTube. Watu mbalimbali walikuwa wanauliza maswali kutokamana na mimi, wengine kila mtu ana jambo lake ambalo anataka alifahamu kuhusu mimi. Inshallah, naamini maswali tayari yapo hapa na naweza kusoma pia na kujibu. Kwa jina anaitwa Abubakar Giva anauliza, je, naam, historia yangu kidogo ya maisha kwa uchache ni mimi kwa jina naitwa Ahmadi Bin Ngoy Qadhwi, ni asli mimi ni Mkongomani. Nimezaliwa Lubumbashi, na baada ya kuzaliwa Lubumbashi pia nimesoma, nimepata diploma, na baada ya kupata diploma pia nimeenda kuishi Kindu, nimeishi Kalemie, na baada ya hapo inshallah ndo nikaja kusoma dini Tanzania. Kiufupi ndo hivyo, maana tukisema tukae tuzungumzie historia zetu tunaweza tukakesha, ila kiufupi ndio hivyo. Na kwa sasa mimi ni mhadhir au ni sheikh. Huyu anaitwa Tiba Othman anasema, naam, mimi sina msaada wowote katika Uislamu, sijafanyia Uislamu chochote, bali Uislamu ndio umenisaidia mimi. Uislamu ndio unanifanya mimi kuwa Ahmadi, Uislamu ndio unanifanya watu wanifahamu. Sina msaada wowote ambao mimi binafsi nimeshasaidia Uislamu, bali Uislamu ndio umenisaidia mimi. Naitwa Amros. Hapana, mimi sijawahi kufikiri kuja kuwa kiongozi wa dini, sijawahi kufikiri. Nataka kuwa mtu wa kawaida, nataka kuwa dai, mlinganiaji, nataka nisomeshe watu kile kidogo kichache ambacho Mwenyezi Mungu ameniruzuku, lakini sijawahi kufikiri kuja kuwa kiongozi wa dini. Naitwa Shamsa Amir anasema, hakuna shida, inshallah Mwenyezi Mungu akikujalia ukifika Kigoma unaweza ukanicheck kupitia namba yangu ya 0716 80 41 76, ndio namba yangu ya WhatsApp. Inshallah unaweza ukafika Kigoma na tutaonana na picha pia tutapata inshallah. Naam, huyu anaitwa Gaddafi Kininga. Naam, Bwana Gaddafi, hilo swali la kupenda sifa sio swali la kuliuliza. Uliza kitu ambacho kinaweza kikakupa faida. Sijui huenda gisi uone naona kanapenda sifa, unajua ni kwa sababu gani, ila jambo la kuoa bado inshallah, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nitaoa muda sio mrefu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitaoa itakapofika muda maalum. Huyu anaitwa Jack anasema, naam, kusoma na umaarufu ni vitu viwili tofauti. Mimi nimesoma miaka 8 na mambo ya umaarufu ni mambo ambayo yapo tofauti na kusoma, kwa sababu kuna watu wana elimu nyingi sana pana ambao lakini hawajulikani. Kwa hiyo umaarufu ni kitu kingine na kusoma ni kitu kingine. Anaitwa Rabia Salum. Naam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipanda kwenye mimbar, alikuwa na anafoka katika uzungumzaji wake mpaka ni mishipa ya kichwa inasimama. Kwa Naamini kuna watu wengi sana wanasema huwa wanafoka katika kuzungumza. Tupo tofauti. Kuna mtu anaweza kuzungumza taratibu, kuna mtu anazungumza kwa masa ya kufoka, kuna mtu anazungumza kwa, kila mtu ana wastani wake wa kuzungumza. Kwa ndio uzungumzaji wangu huo. Hivyo. Amina Jose anasema mimi namiliki vitabu ndio namiliki, ninavyo alhamdulillah. Na tofauti na kazi ya dawa ya mimi kutoa mawaidha, sina kazi yoyote, bali nakaaga tu nyumbani na familia yangu, ndugu zangu, tunapiga story, tunacheka, tunafurahi, vitu kama hivyo. Tofauti na hivyo sina kazi nyingine. Anaitwa Fati Kabwe. Mimi na miaka 26 kwa sasa. Mafanikio yangu yanatokana na jitihada yangu, alafu pia na neema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapatia wale watu ambao wanaofanya jitihada. Huwezi ukakaa ndani ukalala tu bila kazi na Mungu akakushushia pesa au akakushushia mafanikio. Mafanikio inatakiwa ujitume, teseka, pambana na Mwenyezi Mungu anakuwekea wepesi, unafanikiwa inshallah. Huyu anaitwa Ramadhani Karim. Mimi sio mshabiki wa music wala mimi sio mshabiki wa mpira, ila nazitizama tu, naziona hivyo kama zilivyo, lakini sishabiki chochote. Amros anasema na hilo swali nitashindwa kujijibu, ni swali ambalo inatakiwa waulizwe wale ambao wanayoninasibisha mimi hivyo, lakini mimi binafsi sijui. Wale ambao wanaoninasibisha na hizo chama hizo ndo wanajua, huenda kuna kitu wanakiona kwangu ambacho kinafanana na wale mafreemason, ndo wanaamua pia kuninasibisha na mimi kuwa miongoni mwa wanachama wa Freemason. Anaitwa Omar. Hapana, mimi situmii majini, situmii madini wala mimi sina elimu ya majini. Ni maneno ya watu tu, watu wakikosaga kazi ya kwenda kutafuta pesa wanakaa wanazungumza watu kutokana na fikra zao wanavyofikiri. Mimi sina elimu ya majini. Huyu anaitwa Binti Toha anasema na mimi naishi kwangu, siishi kwetu. Pia naishi na wadogo zangu tu, ndo naishi nao nyumbani kwangu, siishi kwetu. Muda wa kuishi nyumbani tayari umeshapita, naishi kwangu mimi. Nusura Norbert. Na mashehe nao watizama, natizama mashehe wengi kikweli, natizama wengi, lakini mimi shekhe ambao namtizama au namuiga na natamani nampenda sana yani ni Shekhe Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi, anaishi Mombasa. Huyo ndo role model wangu ambao mimi namfuatilia sana. Pia namfuatilia Sheikh Kishki, Sheikh Yusuf Diwan, pamoja na mwalimu wangu Sheikh Al-Hussein Sudais, anapatikana Kindu kwetu DRC. Ule pia ni mtu ambaye namfuatilia pia na soma baadhi ya vitu kutokana na hikma zake. Pia ni mtu ambaye naye namfuatilia. Nafuatilia wengi, lakini wale nakutajia ni watu ambao wapo karibu sana ambao namfuatilia sana. Anaitwa Sarah Ansi. Moja ndio na mchumba. Ina maana swali lako la pili halina jibu, haiwezekani kwa sababu tayari na mtu. Inshallah. Na maswali yameisha. Huyu jamaa huyu jina lake alisomeki vizuri, ila akaniambia hebu tutajie kwenu ni wapi, maana mara Lubumbashi, mara Kindu, mara Kalemie. Na mimi nimezaliwa Lubumbashi katika hospitali Sendwe, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndio nimezaliwa Lubumbashi, na origin, yani origin yangu mimi ni Kindu. Alafu isitoshe pia Kalemie ndio nyumbani ambapo nimesoma na wazazi wapo hapo. Huyu anaitwa Sheikh Jafar Darken, huyu ni ndugu yangu pia ni rafiki yangu, anasema nam, hivi mafanikio yote ni ya kichawi? Anauliza swali. Sababu watu leo mtu akijitahidi katika neema fulani aliyopewa na Allah, watu wanasema ni mchawi. Hata katika usomaji wa Qur'an watu wanasema ni mchawi. Wewe pia nahisi kuna watu wanasema ni uchawi.
Swali, hivi tueleze kwanza gisi unavyopambana mpaka ufike ile sehemu uliko, na ushauri pia gani unaweza kutupatishia ili tuache fikra mbaya. Naam, kwanza moja kitu ambacho natakiwa kizingatia Sheikh Jafar Dehghan, kwanza hilo jambo ambalo unasema ni kweli. Katika mafanikio ya sasa, mtu akifanikiwa watu wanamnasibisha na vitu fulani fulani. Pale ambapo utakuwa huna mafanikio, huwezi ukaona mtu akukunasibisha na vitu fulani. Naam, pale inapotokea unaitwa Freemason, Illuminati au unanasibishwa na uchawi fulani, na wewe unajua katika nafsi yako hivyo vitu huna, kwanza itatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu, maana kuna mafanikio ambayo watu wanaiona kwako mpaka watu wanakuita majina, maana una mafanikio. Na kwenye mafanikio mpaka kufanikiwa, kwanza jambo la kwanza ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, ndio muwezo wa kila kitu. Alafu pili, kufanya jitihada ya maisha, na mtu unaweza ukapata kutokana na kipaji chako kile ambacho umejiendeleza. Ukijitahidi kwenye Qur'an, ukipambana, ukifanyia Qur'an yako kazi, lazima Mwenyezi Mungu atakuja kukuinua hata kwenye dakika ya mwisho. Na pia kazi yako kama ni kutoa ni dawa, kazi yako kama ni kaza, kwa Mwenyezi Mungu anampa kila mtu kutokana na njia ambayo anaitafuta. Kwa Mwenyezi Mungu anamuongoza mtu pia kutokana na namna gisi mtu pia anavyotaka kuongoka. Kiufupi, ushauri wangu ni kufanya jitihada kumwomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa kila jambo. Na swali la mwisho hapa, kuna mtu alikuja kuniambia neno lako la mwisho kwa watazamaji. Neno la mwisho, tumuogope Mwenyezi Mungu, tufanye ibada kwa wingi, maana maisha yetu ni mafupi, muda ni mchache. Sitakuwa na mengi ya kuzungumza, na hisi wale wote walikuwa wanahitaji kufahamu kuhusu mimi kwa uchache ndio hivyo. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.